Baraka za baba, mkono wa baba muhimu.
Huku badilisha hapa na pale, tunamwambia wewe ng'oo, ukijaribu kaona cha mtema kuni. Tunataka NADCO report be implemented vile ilipitishwa, manake it is a consensus document. Sasa hapa leo si tulikuwa nataka kuongea mambo mengi zaidi. Nimesikia maneno ambayo imesemwa hapa na viongozi wenu hapa, lakini wao wanaongea kama wanapwani. Lakini mimi ningependa kuambia kwamba sisi tuko wanachama wa chama cha ODM. ODM ndio chama chetu, ndio kama kanisa yetu. Kwa hivyo hatutaki kuleta magawanyiko ndani ya chama chetu kwa msingi ya maeneo. Ati sisi kama watu wa Magharibi, sisi kama watu wa Nyanza, kama watu wa Nairobi, watu wa Pwani. Wewe ni mwanachama wa ODM, kuwa mwanachama wa ODM. Na kama ODM nataka kufanya uchaguzi, watafanya uchaguzi kama ODM. Ukileta hiyo fikra ya kugawanya chama kwenye msingi ya maeneo, utasambaratisha chama. Nataka ODM ibaki vile iko, the strongest and most organized political party in East and Central Africa region. Tunakaa pale, manake kama wewe umeanza mambo ya ubaguzi ya upande ya mkoa, ukiingia hapa ndani ya pwani utaanza kusema, "Oh, sisi kama watu wa Kilifi, sisi watu wa Lamu, sisi watu wa Tana River, sisi watu wa Taita Taveta, Kwale, Mombasa," itakuwa namna hiyo. Ukiingia ndani ya Kilifi yenyewe, "Oh, sisi ni watu wa Kaloleni, oh, sisi ni watu wa Magharibi, sisi tunatoka Kilifi South, sisi upande wa Rabai na kadhalika kadhalika." Utaanza kusema Mijikenda, sema wengine sisi ni Wadigo, sisi Waduruma, sisi ni Giriama ndio ni kabila kubwa zaidi, Wajibana, Wakambe, Wachonyi, Wakauma, Warabai, Maribe na kadhalika. Hiyo yote ni takataka. Anza kuwasema sisi ni Wamijikenda, sisi ni Wapwani, sisi ni Wakenya, sisi zote ni Wakenya wote. Hiyo ndio itaunganisha sisi zote kama Wakenya. Sasa unaona wanaanza kupigania ati nani anafaa. Sasa bibi ndio huyo na bwana bado hajafariki. Tayari wewe umeanza sasa kurithi. Wanataka kurithi mjane na bwana bado hajakufa. Wanataka kupeleka hiyo bibi awe mjane, bwana bado hajakufa. Bwana bado hajakufa. Mimi mwenyewe nimesema tu, mimi naomba kuwa mwenyekiti wa bara la Afrika.
Kapata.
Sijapata. Bado mimi niko hapa. Hata kama mimi niko hapa, Addis Ababa ni hapa hapa. Baba iko tu. Natoka. Na tayari nimesema wewe shika hiyo pande hii, shika pande hii. Hapana. Kama baba atakuwa hayuko, Tutaketi chini kama wana ODM, tutakubaliana. Je, ODM inahitaji Ali Hassan Joho? Hii chama ODM inahitaji Wycliffe Ambetsa Oparanya? Hii chama inahitaji wale wote ndani yake. Inahitaji Gavana Mung'aro, Abdul Samad, Anyang' Nyong'o, James Orengo na wale wote. Hiyo ODM inakuwa na nguvu kama hao watu wote wako ndani yake. Kwa hiyo hatutaki hii kampeni ambayo inaweza kusambaratisha chama, lakini mzuri watu waongee maoni yao, sema wewe unapendekeza Ali Hassan Joho, lakini usiseme kwa sababu yeye anatoka pwani. Sema tu Ali Hassan Joho anafaa, mwingine aseme Oparanya anafaa, mwingine aseme baba anafaa na kadhalika. Alafu wakati ikifika tunaketi chini kama chama, ili chama inabaki kuzidi kuwa na nguvu. Vyama ambazo ziko undwa kwenye msingi ya sera na msingi ya upendo zilianguka yote baada ya uchaguzi. Angalieni ukienda kule Zambia, UNIP ya Kaunda iko wapi? Congress ya Kamuzu Banda iko wapi? Hata Congress ya Obote hapa Uganda, hapa nyumbani KANU iko wapi? Yote zinaanguka, yote zinaanguka. Kitu muhimu zaidi ni nidhamu, sera na upendo ndani ya chama. Hiyo ndio muhimu zaidi. Hiyo ndio inatofautisha ODM na hizi vyama ambazo zinaundwa leo na kesho kwa madhumuni ya uchaguzi peke yake. Wale uchaguzi zimepelekwa kwa store, uchaguzi zimewekwa kwa store, hakuna usisikii. Nangoja tena mpaka uchaguzi itakuja ingine, lakini ODM iko hapa imara, na ODM itazidi kuwa ni ODM. ODM uko tayari? ODM, ODM, ODM! Asante sana. Sasa leo sasa ni mambo ya harambee, kuchangisha kwa hii mradi hapa, na mimi niko tayari kupokea. Tunataka sasa mwenyekiti endelee.
Madam nani shindikiza kwa shilingi 150.
Piga piga, ndio piga piga.
Veronica Odongo alitusindikiza na shilingi 1,000. Sofia naye hata kama ni 50, lakini mbunge la kufutia nao machozi. Shukran my dear.
Sasa niko hapa na mchango wa gavana wa Kilifi, shilingi 700,000. 700,000, 700,000. Makofi tena. Sasa nani ambaye atamusindikiza?
Haya, Mheshimiwa Abdulswamad Nassir ameleta shilingi 700,000. Mchango wa mgeni wa heshima Baba Raila Amolo Odinga 1,500,000. Asante sana.
Kuna Okwemba naye najua ameshika kamera pale, hawezi kuja hapa, lakini amenishindikiza na ngapi? Na 2,000. Joho kwa jumla ametoa shilingi 500,000, watu wa Malindi. Watu yuko sawa? Hey, ya, ya, ya. Hey, ya, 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 ya. Hii. Jamani, jamani, niseme nisiseme? Mheshimiwa Ibrahim Matumbo, yani majority leader wetu Kilifi County, shilingi 100,000.
Allah
Na yeye mwenyewe mchango wake wa shilingi 50,000.
takbir, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haya, Twaira ameshindikiza tena na shilingi 1,000. Haya, Mheshimiwa Rashid Odhiambo asema ana msikiti wake hapa wa Alfauz, anashinikiza msikiti wa Alfauz na shilingi 50,000. Mheshimiwa Caroline Cheupe naye aomba women rep jamani 2027.
Lakini wakati ukifika nitakuja kujieleza. Shilingi 10,000 mama, kupata kitu utapata.